Neema ya Mungu ambayo ameiachilia kwenye maisha yangu sasa hivi. Wakati wote ule utakapofika na kunisikiliza, nyakati yoyote ile, iko neema ya Mungu, iko neema ya Mungu wakati wote. Kama umeweza kunisikiliza mpaka mwisho, iko neema ya Mungu. Popote pale ulipo, wewe nyosha mkono wako juu ya kifaa ambacho unakitumia kutazama video hii. Nyosha hapo mkono wako. Kuna nguvu ya Mungu na neema niliyokuwa nayo nitaipitisha, na mtu wa nne ataingia kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe nyosha tu mikono yako, na mkono wako mmoja unaweza ukaweka kwenye kifua na moja ukanyosha kabisa katika kifaa chako unachokitumia kunitazama katika jina la Yesu Kristo. Baba Mungu wa mbinguni, ninalituma neno lako kwa nguvu za Roho Mtakatifu, nikikuomba Mungu, rekebisha maisha huyu mama aliyekata tamaa, rekebisha mama huyu mjane, rekebisha huyu kijana aliyeachwa na ndugu zake, ndugu amekula mali za baba yake, waliachwa yatima. Ninakuomba Mungu ukabade kumtazama katika kesi yake, ukawe mtu wa nne kwenye kesi inayomkabili uko mahakamani, kwenye kesi ya mirathi, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tazama na ndoa hii ambayo inapitia changamoto kwa mamlaka jina la Yesu. Giza hilo lililoingia ndilo tanuru kwenye maisha yao, kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Mtu wa nne ninakukaribisha kwenye maisha ya kijana huyo ambaye anatafuta kazi kwa muda mrefu na amekosa kazi, maisha yake amekuwa ni kisa. Mtu wa nne ninakukaribisha kwenye maisha yake. Baba ninakukaribisha, Baba ninakukaribisha kwenye maisha ya mama huyu. Amekata tamaa na ugonjwa wa sukari, amekata tamaa na ugonjwa wa kansa, amekata tamaa. Kwa nguvu za Roho Mtakatifu ninaachilia uponyaji wa kimbingu. Mtu wa nne utakapoingia kwenye maisha yake atasimama tena, atatembea tena. Shadrach, Meshach na Abednego walitembea, hata na huyu mama atatembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, huyu mama hataki kuumwa tena. Hizo dawa amezitumia kwa muda mrefu, miaka 3 amekaa mahali hapo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hizo dawa kuanzia leo hatatumia hizo dawa, maana anapokea uzima kwa mamlaka jina la Yesu Kristo. Apokea uzima kwa jina la Yesu Kristo, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo kwa nguvu za Roho Mtakatifu, pokea uzima katika jina la Yesu, pokea uzima katika jina la Yesu, pokea uzima na kibali kwa jina la Yesu, pokea uzima katika jina la Yesu. Nguvu za Roho Mtakatifu ninazituma kwenye maisha yako sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila kansa, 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 kansa ya koo, kansa, kansa, kansa ya ulimi, kansa, kansa ya kizazi, kansa ya damu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaidhoofisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haina nguvu tangu sasa, kama vile moto haukuwa na nguvu juu ya Meshach, Shadrach na Abednego, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo kansa haitakuwa na nguvu, huo ukimwi hautakuwa na nguvu juu ya maisha yako, uvimbe hauna nguvu tena juu ya maisha yako katika jina la Yesu. Kila magonjwa nyemelezi katika jina la Yesu Kristo. Huyu mama asiyepata uzao, rakadabadia sa arakadashantarabos, katika jina la Yesu Kristo, asiyekuwa na uzao, Baba ninarekebisha hilo tumbo lake la uzazi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Iko kizazi ambayo imeshindikana, wanasema kwamba hawezi kupata mtoto. Kwenye Biblia ulipotembelea nyumba ya Ibrahimu ukamwambia Sara mwakani majira kama haya anapokea mtoto, nami ninatangaza kwa nguvu za Roho Mtakatifu ya kwamba mama huyo na hatoitwa tasa. Kama Biblia inasema hataonekana tasa katika nyumba ya Israeli kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nami ninakataa utasa juu ya maisha ya mama huyu, maana mtu wa nne unaingia kwenye maisha yake kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, narekebisha maisha ya huyu mama, narekebisha akainuliwe tena, akasimame tena, akatoke kwenye hiyo tanuru la moto akiwa mzima, asiteketee kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Akawe kama kijiti kinachowaka moto lakini akiteketee kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Ninamtuma malaika wako akapate kusimama sasa na mapenzi yako kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, naachilia kibali juu ya maisha yake, naachilia kibali juu ya maisha ya mama huyu, naachilia kibali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, achilia neema katika jina la Yesu. Reke takayabasanda raboshaka katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ponya, achilia uponyaji. Baba, achilia uponyaji, uponyaji wa biashara, uponyaji wa ndoa, uponyaji wa mwili, uponyaji kwa jina la Yesu. Ninaita afya kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Yale yaliyokufa sasa kwa nguvu ya ufufuo, kwa nguvu ya ufufuo, lakazabarakadia bahante katika jina la Yesu. I release resurrection power in the mighty name of Jesus. I release resurrection power in the mighty name of Jesus. Nguvu ya ufufuo, nguvu ya ufufuo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hata vile vilivyopotea, vile vilivyoibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninasema rudisha shetani, rudisha na virudisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu. I restore in the mighty name of Jesus. Ninarudisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninarudisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ninarudisha kutoka sasa katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichopotea kwenye maisha yako nakirudisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Mtu wa nne anasimama sasa kurejesha kila kilichopotea kwenye maisha yako kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Reke saka ya mahande rianda robo sakata rekedebe shatarakana mahande reketa paradadia zakatatatara masheketeremo rikantarabadabada rebedede sundaraba rakatapayada shakatakala mahante riketeketa shaparagadabadia riandarosatadadados rakadabadaba sandaradosa rekaba anderia japatarakatapada rikokosamahande reketapadabadaba rokosabadaba jeteteremam jamanamanamasuya kante rekesudabahande rakadaba sheketaraba riandararasuya hante katuja baada reketaparadadadasuya rakamahanta kadush katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ziana na masaka taya bazusha rakadaba. Yuko mtu wa nne anarekebisha sahi maisha yako. Yuko mtu wa nne atarekebisha familia yako, atarekebisha ndoa yako, atarekebisha afya yako. Yuko analeta uponyaji sasa katika mwili wako kwa nguvu za Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Sasa hivi hapa kuna nguvu ya uponyaji itatembea kwenye maisha yako sasa. Tangu umenisikia mahali hapa, wakati wowote ule kuna nguvu ya uponyaji inaingia kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haya, unaanza kushika pale panapouma, kama ni tumbo, kama ni kichwa, kama ni macho, kama ni masikio, kama ni miguu, kama ni mikono, kama ni mgongo, katika jina la Yesu. Kama ni kifua, shika mahali hapo panauma kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kuna nguvu ya uponyaji na penya sasa, kuna nguvu ya uponyaji na penya kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Haya, pokea uponyaji sasa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Hiyo nguvu ya dawa inayotesa maisha yako ninaizima kwa jina la Yesu Kristo, ninaizima katika jina la Yesu Kristo, ninaizima kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Kuna uponyaji sasa unaingia kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kila ukungu unaozuia kibali kilichoondolewa kwenye maisha yako, ninaachilia nguvu ya kibali kwenye maisha yako. Sikia nikwambie, unaamka kesho, nenda katafute kazi kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hiyo kazi unaipata katika jina la Yesu Kristo. Inuka sahihi, inuka sahihi. Imani bila matendo imekufa. Ni kweli umeomba, umekuwa na imani ya kunisikiliza mpaka mwisho, nami ninakuinua kwa nguvu za Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Simama uende. Petro na Yohana walikutana na yule kiwete tangu kuzaliwa kwake pale katika mlango unaoitwa Mzuri. Biblia inasema akawaambia ya kwamba hatuna fedha wala dhahabu, bali tulicho nacho tunakupa. Hao watu walikuwa wana Roho Mtakatifu. Muda sio mrefu walitoka kupokea Roho Mtakatifu, walitoka kupokea Roho Mtakatifu, wakasema tulicho nacho ndicho tukupacho. Hata na mimi hapa nilicho nacho ndicho ninachokupa. Sikupatii mafuta leo, sikupatii maji, sikupatii chochote. Niliye naye sasa hivi ni nguvu za Roho Mtakatifu ndizo nilizozibeba, na nguvu za Roho Mtakatifu hazizuiliki. Distance is not a barrier. Kwa mamlaka jina la Yesu, umbali sio kizuizi. Ninazituma nguvu za Roho Mtakatifu popote pale ulipo. Nguvu za Roho Mtakatifu zinaleta kibali kwenye maisha yako. Nguvu za Roho Mtakatifu zinapasua miamba, zinapasua miamba kwa mamlaka jina la Yesu. Kila vizuizi, kila vizuizi, kila kifungo kinafunguka, kinafunguka, funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Reke mahande kida shata paradada zeke taramania zeke taparaba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Asante Jehova kwa ajili ya mtu wa nne katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninamwombea mtumishi wako huyu aliyepata kunisikiliza mpaka mwisho. Ninaomba neema yako na mkono wako ukapate kumlinda popote pale alipo, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, ukamsimamishe tena kwa imani, akasimame kwa imani, akailinde imani, akaitetee imani, asisujudie sanamu, nguvu ya kukataa kila uovu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu utampa nafasi na kibali wakati mwingine kufuatilia vipindi vyetu wakati wote ule, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Baba, ninaomba ukamwinue. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amen.